Natakiwa diwani wa kata. Wangapi wanasema wanahitaji mradi mkubwa wa maji kata ya Mbogi? Mikono juu. Narudia tena, wanaosema wanahitaji mradi mkubwa wa maji Mbogi, mikono juu.
Anaogopa kwamba za kushughulikia magari, lakini hapa tunakuta polisi
Wanaosema wanataka sekondari mpya Kitagatuti, mikono juu. Wanaosema wanataka barabara zao zilimwe, mikono juu. Mama Samia oye! Tenga oye! Maendeleo oye! CCM oye! Asante sana, mbaki na amani ya Bwana. Na nilizungumza akasema nimemsema. Nilitoa ratiba ya kutembelea miradi katika kata ya Mbogi kwa muda wa miaka 2 tangu tumeingia madarakani. Hatukubagua kata ya Mbogi kwa sababu haina diwani wa CCM, hapana. Tumeleta fedha, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha za barabara shilingi bilioni 1 na milioni 500 zimekuja katika halmashauri ya Tarime vijijini. Madiwani walipewa mgao wa barabara. Kwa ni diwani wa kata, hata makorongo aliyopo hapa Mbogi, diwani anapaswa waambie kwamba zile fedha za barabara zilizokuja kwenye kata hii kupitia WDC zimefanya kazi gani. Sijui mara ya mwisho ameita mkutano wa hadhara lini. Barabara zikija tunagawana kulingana, yeye ndo anasema barabara ipi kipaumbele. Nimeenda hapo kwenye zahanati ambayo inafunguliwa, fedha zipo, madiwani na fundi analalamika hajalipwa. Anayeweza kupush ili malipo yafanyike, zahanati ifunguliwe. Kazi yangu ilikuwa ni kuleta pesa. Pesa zipo kwenye zahanati, kazi haijakamilika na wananchi hawatibiwi katika eneo hilo. Akina mama wanatembea umbali mrefu wanalalamika, lakini fedha zipo kwenye akaunti. Kule shule ya msingi tumepeleka fedha ya kujenga darasa, limejengwa karavati pale, mkandarasi ameondoka saiti, fedha amelipwa, hata kuweka kifusi watu wapite, hauwezi kwenda shule ya msingi kupeleka matirio. Mwalimu anasema namna ya kupata fedha kuidhinishiwa imekuwa ni ngumu. Hiyo ndio changamoto, kuchanganya kwenye betri mbili, katikati unaweka gunzi. Na tuliwaambia katika viwanja hivi, wakati wa uchaguzi watu wanakuwa na ushabiki, inapokuja kwenye utendaji ni changamoto kubwa. Hata mimi niliwahi kuwa upinzani, nilikuwa Chadema, nilikuwa mbunge wa Ukonga, lakini mimi sikumkimbia Waziri Mkuu Majaliwa, sikukimbia serikali ya CCM hata kama nilikuwa Chadema. Wanasema mtaka cha uvunguli tufanye nini? Kwa sababu wewe hatutakuuliza chama chako Chadema, sisi tutakuuliza miradi ya maendeleo. Maeneo mengine wamepeleka maombi ya miradi ya maji. Mtaona Sirari ni ndugu zenu wana mradi wa maji. Utaona Sirari wana taa. Utaona Sirari wana shule ya sekondari ya Bukira. Nenda hapo Pemba. Sasa hivi nimetoka tangu asubuhi, nimeanzia Itandura. Diwani amesimamia, mganga ameenda, dawa zimeenda, huduma imeanza na vitanda wamepata. Hapa nimekagua zahanati yenu ile mifuko ya simenti tu mle ndani. Hapa nilipo nimetoka kuwasha umeme Pemba. Daktari yupo, dawa zipo na vitanda usiku nilipeleka juzi. Nimekuja hapo Kioruba, nimeacha TANESCO wanatoa maelekezo ya survey, mfumo wa umeme umeshakamilika. Akitoka pale anakuja hapo Nyabituchu. Nimeenda Mbogi sekondari mara kadhaa, sikuwahi kumwona diwani wenu. Tumepeleka fedha kujenga madarasa, madarasa mengine yalikuwa na vumbi, hata performance, matokeo. Inatakiwa diwani aitishe mkutano wa kata WDC, awaite wataalamu wake, amuite mganga, amuite mkuu wa shule, aite walimu wakuu, awaambie wazazi Maendeleo ya watoto shuleni. Hapa Mbogi hivi vikao havifanyiki. Sasa ndugu zangu, nikasema nianze na huu utangulizi kwamba kuna changamoto pia ya mawasiliano. Bahati mbaya au nzuri, sijawahi kumbagua, na hata kwenye vikao vya halmashauri anapewa nafasi sawa na wenzake. Nilitoa taarifa ya ziara, hakushiriki. Huu mkutano umetangazwa tangu jana, hayupo. Yeye angekuja hapa aseme kwa nini kata ya Mbogi haina.
Tulikuwa na mradi wa ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa pamoja na ofisi shule ya msingi Borega B. Mradi ulikuwa na gharama ya shilingi milioni 15. Lakini pia kuna mradi wa ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa pamoja na ofisi shule ya msingi Kitagutiti. Mradi ulikuwa na shilingi milioni 10. Mradi wa tatu ulikuwa ni ukamilishaji wa vyoo vya wanafunzi shule ya msingi Makerero, pesa shilingi milioni 6,600,000. Mradi mwingine ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa Mbogi Sekondari milioni 40. Mradi mwingine ni ukarabati wa darasa shule ya msingi Nyamaea shilingi milioni 3,300,000. Kuna mradi wa ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Borega B shilingi milioni 15. Kuna mradi wa ukamilishaji vyoo vya wanafunzi matundu 8 Mbogi Sekondari shilingi milioni 8,800,000. Kuna ukarabati wa madarasa mawili Mbogi Sekondari shilingi milioni 20. Kuna ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Nyamaea milioni 25. Kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Mbogi milioni 40. Kuna ukamilishaji wa OPD shilingi milioni 15. Lakini pia kuna ujenzi wa choo na tenki la kuvunia maji zahanati ya Kitagutiti shilingi milioni 28,580,000. Pamoja na miradi hiyo iliyotekelezwa kwa fedha za serikali, kuna miradi inayotekelezwa kwa nguvu za wananchi. Kuna ujenzi wa zahanati kijiji cha Borega B, jengo lipo usawa lenta. Kuna ujenzi wa shimo la choo cha wanafunzi shule ya msingi Borega B, shimo limejengwa limekamilika, tunahitaji ukamilishaji. Kuna ujenzi wa sekondari mpya kijiji cha Getenga, jengo lipo usawa lenta, vyumba viwili pamoja na ofisi. Lakini pia kuna ufyatuaji wa tofali kwa ajili ya ujenzi wa darasa shule ya msingi Makerero, tofali zimeshafyatuliwa. Kuna uchimbaji wa shimo la choo cha wanafunzi shule ya msingi Nyamaea. Kuna ujenzi wa choo cha walimu shule ya msingi Kitagutiti. Kuna ujenzi wa nyumba ya mganga zahanati ya Nyabitocho, jengo lipo usawa wa msingi. Pamoja na miradi hiyo, kuna miradi pia ambayo ni miradi viporo, ilitengewa fedha lakini haikukamilika, fedha zilipungua. Mradi wa kwanza ni ukamilishaji wa ofisi ya kijiji cha Borega B. Mradi wa pili ni ukamilishaji wa ofisi ya kijiji cha Getenga. Pamoja na miradi hiyo kunazo changamoto, baadhi nimeziorodhesha hapa. Tuna upungufu wa walimu 50 kata nzima. Ukiangalia shule za misingi zote idadi ya wanafunzi ni kubwa, lakini walimu ni 7, karibia shule nyingi. Lakini pia kuna upungufu wa madawati 334 kwa kata nzima. Lakini changamoto nyingine ni ucheleweshaji wa miradi inayotekelezwa kwa nguvu za wananchi. Hii ni kutokana na kusuasua kwa michango. Changamoto nyingine ni ukubwa wa kata kutokana na jiografia. Kata ni kubwa sana ukilinganisha, ukiangalia mazingira, uitafute Getenga, uitafute Nyabitocho, uende Borega B ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ni miradi kutokukamilika. Hii ni kutokana na pesa inayotolewa kutoendana na gharama halisi ya mradi. Inapelekea mradi unatekelezwa lakini haukamiliki, hivyo kushindwa kutoa huduma. Naomba niwasilishe.